Naitwa Hassan Kijogoo, ni wakili wa kujitegemea katika Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za chini yake. Mawakili vishoka, kwanza swala la vishoka lipo karibia katika kila profession. Tushai kupata kesi kuona kwamba kuna watu wanajifanya madaktari kumbe ni feki. Tushapata hizo cases, mainjinia feki wanakuchukua pesa za watu. Kwa hiyo hilo jambo, watu ambao hawana nidhamu kila kona, watu ambao sio waadilifu wapo. Sasa lakini kwenye upande wa sheria tumeweka misingi mikali na mikakati mikali kudhibiti hawa mawakili vishoka, kuwadhibiti mawakili vishoka. Mtu ambaye sio qualified akaingia mahakamani akachukua pesa za watu au nini, anapata adhabu kali sana. Tuna disciplinary committee na kuna ambao si mawakili walijibebesha koti la uwakili walichukuliwa adhabu.
Mimi naitwa Robert Vincent Makaramba, ni jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Hili neno vishoka ukilizungumza ni watu ambao wanatumia njia za kijanja janja ili kuweza kujipatia kipato, na wapo sehemu nyingi, sio kwa mawakili, sio sheria tu. Kuna mmesikia na daktari Muhimbili alijitokeza na joho lake. Kuna mainjinia hao watu wanajifanya mainjinia wa TANESCO. Kuna mpaka mtu alijifanya polisi. Sasa mimi nilipokuwa mahakamani kuna mtu alijifanya hakimu. Hiyo ndio ilikuwa mbaya kabisa, na akafunga na watu bila kuwa hakimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeenea sana. Kwa hiyo ina maana inabidi tuwaelimishe wananchi, kwa sababu mwananchi akiwa na shida anadhani kila mtu atampatia tiba, kwa hiyo ataenda kwa mtu ambaye hata hahusiki. Kwa hiyo lakini kinachoshangaza sasa hivi, na niwaambie waandishi wa habari msaidie kuwaeleza na watu, wakili anafanya kazi kwa kitu kinaitwa leseni ya uwakili ambayo inauishwa kila mwaka, lazima alipie. Kwa hiyo leseni ambaye wakili ambaye hana leseni ni kishoka, na wananchi wengi hawajui. Kuna mtu alienda mahakamani mpaka kesi imesikilizwa, wanakuja kugundua kwamba yule wakili alikuwa hana leseni. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Mchakato wote unafutwa sababu ilikuwa sio halali. Mwananchi ameshatoa pesa zake, zinarudije? Na watu hawajui maskini. Kwa hiyo lakini sasa kwa mfano kule bara tumeanzisha utaratibu, mtu yeyote anaweza akaenda kwenye mtandao akaingiza jina na litamwambia huyu ni wakili, huyu ana leseni au hana leseni. Kwa hiyo usimchukue. Kwa hiyo nimekuwa ndio hivyo. Lakini watu wanadhani kwamba zamani ukisema kishoka tu ni mtu ambaye hajasoma sheria. Kuna sheria, unasoma sheria alafu unakuwa kishoka sababu unafanya ile kazi bila kuwa na leseni. Chini ya sheria zote ya Zanzibar na ya bara ni kosa la jinai kujifanya we ni wakili. Na kule bara tulifanya mchakato wa kwenda kuwakamata watu. Huwezi kuamini, ana mpaka ofisi. Amekaa pale amesema wanasheria wa aina mbalimbali wanapatikana hapa. Hiyo ndio kitu cha kwanza tunashtuka, kwa sababu tunasema mwanasheria wakili hapaswi kutangaza biashara. Sio kama biashara ya mahindi. Huwezi kusema mimi wakili mzuri sana wa talaka. Hilo ni kosa. Lakini ukishaona namna juu kumbe kuna viashiria vya ukishoka hivi. Kwa hiyo tumewakamata, na bahati nzuri aliyekuwa anasimamia huo mchakato ni rais wa Tanganyika Law Society mwenyewe. Sasa hao wenzetu huku Zanzibar sijui kama wameshaanza huo mchakato, lakini wapo watu ambao wanazunguka zunguka na utawajua tu, wanakaa karibu na sehemu za vyanzo vya matatizo, yani huko mahakamani, vituo vya polisi wanazunguka zunguka, anamwambia mtu mimi nitakusaidia mpaka upate dhamana, unaona, nipe hela kiasi fulani, alafu siku mmeenda mahakamani mtu haonekani na wewe unawekwa mahabusu. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo.
Sisi kama mawakili sasa hivi mawakili tupo kama 600 hivi, lakini ambao wapo active ni kama 150, 200, na wengine hawapo active kwa sababu mbalimbali, wengine labda ni waajiriwa serikalini, wengine wameamua kufanya biashara zao nyingine na mambo kama hayo. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba mtu au mteja, tunaita mteja, anapata wakili mwenye ambaye sio kishoka, wakili mwenye leseni, kwa kila baada ya muda wa mwezi mmoja Mahakama ya Zanzibar inakuwa inatoa orodha ya mawakili ambao wana leseni na wanaruhusiwa kufanya shughuli za kiuwakili Zanzibar. Na sisi kama chama cha mawakili tunakuwa tuna share ile ripoti kwa mawakili wenzetu kuona ni nani ana haki ya kufanya kazi za kiuwakili.